TZ because TZ wako na upendo mingi, wako na furaha mingi. Kwa kweli toka nimewakujia venye nimeona baraka za Bwana, si nimseme asante. Kwa hivyo nimeacha familia yangu hajapo na nimefurahika kukutana na mchungaji ya hapa, iko na upendo mingi. Na kwa kweli kama kuna kitu ninapendanga Tanzania ni mapisi yenu wa mama. Wanawake wa TZ mnajuanga kupika jamani. Hii mambo mnawekelea hii kwa jiko chungu mingi, chungu mingi. Unajua sisi wa Kenya hatujuange kupika. Ati sisi kwa sufuria moja twaweza wekelea maneno yote. Twawekelea wali, twawekelea bamia, twawekelea sukuma wiki, twawekelea nini maneno ingine ile nyanya chungu venye mnaitanga TZ. Tunawekelea mambo zote kwa chungu moja. But TZ jamani, sini mufurahike, sini mjipongeze ama namna gani? Lakini kama kuna kitu nachukia Kenya ni ile nguo. Sisi hatujuangi kuvaa. TZ nimekuja nimekuta wamama wamesonelea vitenge, wamewekelea kwa mwili. Yaani nimefurahika, nimejifunza vitu mingi mingi. Yaani nikikwenda Kenya venye nitawaambia, mkuje muone. Unajua nini? Sisi Kenya tunavaanga tu, hatujuangi nguo ya kulalia, nguo ya kutokea kwa mjini, ya kuendea kanisa. Nguo yoyote ile nimeamka nayo na kwenda kwa mjini. Na hakuna mtu ananione, ananishangaa, hakuna mtu ananiangalia. Lakini TZ venye mnawekelea mavitenge, hata nimefurahika kumwona mama mchungaji amefurahi na amesonelea maneno nzuri. Jamani, si ni mjipongeze wa mama wa TZ. Lakini kama kuna kitu kilinisitoa ni kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Unajua nyie Mungu amebariki, kila mtu nasikia amepanda ndege humu, kila mtu amepanda ndege. Mimi wakati napanda ndege mara ya kwanza, oh, asikwambie mtu venye wakati, yani hakuna siku nimemwambia Mungu ninakupenda kama ile siku ya kwanza kujiwekelea kwa ndege. Si nipige makofi basi, unipige hata makofi. Hiyo ni Bwana amefanya. Kuna mtu mwingine venye toka anazaliwa mpaka anazeeka mpaka anajikufia, hajawahi kujiwekelea kwa ndege. So ninatoa ushuhuda hii kwamba siku ya kwanza kujiwekelea kwa ndege, kwanza moyo yangu ilikuwa inakimbia mpaka nikasema moyo bado wako kwa mwili, hapa nimefika kwa God. Oh my God. Nikaangalia dunia hivi, Mungu ameumba jameni, Mungu anajua kuumba maneno. Venye amewekelea maneno, ukiangalia hivi unasema sasa hapa nikikufa venye nimekaribia kwa Bwana Mungu, venye ninaingia kwa uzima sasa. Kama niko na dhambi Bwana Mungu, si unisamehe ama namna gani? Mimi si ni mtoto yako. Kwa hivyo namshukuru Mungu, saizi nimezoea hiyo mambo. Na kwanza nilikuwa ninasikia tumbo kama inajiwekelea juu, kifua inajiwekelea kwa tumbo, tumbo inajiwekelea kwa kifua, mpaka nasema bado niko na mwili ama namna gani? Lakini sasa Bwana amenipea safari mingi, ninaenda nchi za watu, ninakuja TZ, ninakulanga na nyie. Ninamshukuru sana Bwana Mungu. So Mungu awabariki, karibuni.